Simba kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mandala, mambo vipi?
Anaambia Salome, naona nina vita kubwa sana.
Uko vizuri? Vita ni kali.
Kali vita. Salome, vita kubwa. Ndiye. Vijana naona ile.
Mambo ni mengi. Mbona unachekea chini?
Ya, naambia.
Mandala, hebu tuzungumze hili. Naona kama una hasira baada ya Engineer Hersi Said kuzungumza huko Qatari. Nimekusikia umezungumza lakini bado una hasira. Nini hasa kilichokukwaza kwenye kila ambacho amekifanya Engineer Hersi Said?
Kwanza engineer au ngoja ni uombe uongozi wa Simba kama inawezekana tukamfungulie kesi CAF au FIFA Engineer Hersi.
Nimeona hiyo taarifa.
Umeiona? Ni nzuri na kuipongeza uongozi wa Simba, unaanza kunifurahisha. Inatakuwa tukamshtaki engineer kwa kitu kimoja. Kuwa na cheo, kuwa na mamlaka sio sababu ya kudharau au sio sababu ya kuvua nguo taasisi mwenzako. Umeelewa vizuri? Unaweza ukasema engineer kwa ukifikiria akili ya haraka unaweza ukasema labda akaisaidia Simba. Lakini engineer kaenda kuizalilisha Simba. Pia tukirudi katika mfumo wa economic au kwenye mfumo wa kiuchumi, engineer kaenda kuiharibia uchumi Simba. Unajua ya huwezi kuelewa kirahisi rahisi, ndio maana nimesema kama ukiangalia kwa jicho la kawaida huwezi kuelewa.
Kwa namna gani?
Ila sisi tuliosomea mambo ya uchumi, tuliosomea mambo ya nini? Utafutaji wa pesa, tunaelewa. Simba sisi ni klabu kubwa barani Afrika. Engineer kama yeye aliona labda kuna umuhimu kuisaidia Simba, kuisupport, alitakiwa kwanza aje kugonga hodi ndani ya klabu ya Simba. Wangekuja kugonga hodi ndani ya klabu ya Simba, mna matatizo gani? Simba mna shida gani nyinyi? Umeelewa vizuri? Tumpe feedback. Ujue kuna ugomvi unaweza kuuona, kumbe sisi ndo maisha yetu tumezoea ya ugomvi. Uje kuona kwenye ndoa maisha yao kila siku kupigana makofi, kuzozana. Ukija mjumbe
Kumbe ndo mapenzi yenyewe.
unashushuliwa bwana, hamna kitu, si ndo maisha yetu haya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo engineer angekuja kwanza ndani ya Simba, angeuliza, angempigia simu Murtaza Mangungu, mna shida gani? Kuliko kulivalia njuga kwenda kuizalilisha Simba Qatari.
Kwa ameidhalilisha.
Kule ni kuizalilisha. Sikiliza Salome, huwezi kuelewa kirahisi. This is the competition of business.
Sahihi.
Itabidi nitumie utaalamu sasa.
Ushindani wa kibiashara.
This is the competition of nini? The business.
Kwa nini?
Yaani huu ni ushindani.
Kiingereza kidogo.
Competition.
Hata tunaweza tukasema this is resistance.
Resistance.
Wewe hujui
Kukataliwa.
Historia.
magari ya njano.
Ajui history.
Umekimbia magari ya njano hujapanda wewe. Umeona Salome? Kwa nini tunasema huu ni ushindani wa kibiashara? Kwa sababu Simba na Yanga ukitoa utani ni wahasimu pia, hata kwenye biashara sisi kuna upinzani unaendelea.
Kwa nini unasema?
Mdhamini wa Yanga na mdhamini wa Simba wanafanana bidhaa zinazotengenezwa. Umeelewa vizuri? Mdhamini wa Simba pia mkubwa hapa mbele na mdhamini wa Yanga biashara pia zinafanana. Leo hii mtengeneza jezi wa Simba bwana nani? Diadora ndio mtengeneza jezi.
Jairut.
Jeruti ni mzabuni. Mtengeneza ni manufacturer, tunasema ni mzalishaji. Ni nani? Ni Diadora. Inawezekana Diadora kutoka Ulaya akapenda klabu ya Simba uuzaji wake wa jezi, si ndio? Leo hii unapoenda kuiambia dunia kwamba Simba ina mgogoro, kama kuna kampuni nataka je kuwekeza hela nyingi ndani ya Simba, wanasita haji kuweka kwa sababu hawezi kuja kuweka kwenye klabu yenye mgogoro. Au nakosea?
Lakini
Ngoja sio, lakini tuongelee labda kwenye kinchi. Itokee nchi na vita, watu wanakuja kuwekeza.
aje.
Leo hii useme Simba ina mgogoro, kama mtu anaenda kuja kuwekeza atakuja kuweka.
Aje.
Injinia kaja kuiharibia Simba biashara, na ndio maana nimeomba uongozi wa Simba kama inawezekana wakamfungulie kesi.
Lakini kule alikuwa anatoa elimu kwa mifano.
Elimu kwa Simba.
Elimu kwa mifano.
Hajaona Namungo huko, hajaona matimu kibao, hajaona sije Nyimba, hajaione Simba.
Nyinyi ndio mna mgogoro sasa hivi.
Ya nini? Sisi tulimwambia tuna mgogoro. Ndio ugomvi tumezoea sisi maisha yetu ugomvi, kugombana.
Kwa hiyo
Yaani kama unavyoona ndoa watu wanapigana makofi kila siku, ukija mjumbe hatuna ugomvi, ndio sisi tumemtuma akatusemee.
Lakini inaonekana mtandaoni
Hamna wewe cha kuonekana, tumemtuma akatusemee.
mliokuwa mnaongea pale si mashabiki wa Simba.
Sisi tunamlaumu pale mwenyekiti wetu sisi. Hatukumlaumu pale GSM pale. Hatukumlaumu pale engineer, tunamlaumu mwenyekiti wetu sisi Mangungu. Yaani haiwahusu Yanga hata kidogo, haiwahusu.
alichokifanya ni kwenda kuwasaidia.
Yatusaidie nini? Haya, wao wanatusaidia sisi, wao na uwanja wa mpira wanao, wa mazoezi wanao.
Yameyazungumza.
Wewe sheria, ngoja wewe Salome. Klabu sheria namba 1 ya klabu atakuwa na uwanja wa mazoezi, Yanga wanao.
Simba si tunao. Wapi ambao wanahitajika wasaidiwe kati ya Simba na Yanga? Sisi kwenye uwanja wa mazoezi ambao wewe Yusufu unajua mpira. Sifa namba moja kabla atakayo na nini? Uwanja nini?
Mazoezi.
Usiseme taratibu, sema kwa nguvu. Mpira ni kitu cha wazi kinaeleweka. Basi ngware, ngware kameramani nyuma. Sifa namba moja timu hiyo inatakiwa na nini? Uwanja mazoezi. Simba nao hawana. Nakula kula vidonge. Simba uwanja mazoezi tunao sisi Bunju.
Nao Bunju.
Mnao.
Yanga wanao?
Ndio maana wanafanya mazoezi
Avictor.
Ngoja, Yanga wanao?
Bunju, sio wanafanya mazoezi
Sio wanafanya, wanakodisha uwanja wanao.
lakini kumbe wanao.
Wapi atakuwa asaidiwe? Kati ya Simba na Yanga nani atakuwa asaidiwe?
Labda huko kuna matatizo.
Wenye uwanja mazoezi no, matatizo ya nini? Yanga ndio wana matatizo. Wewe ushawahi kuona mchezaji anaondoka Simba afu anaenda kuishtaki Simba, anaidai. Lakini wachezaji wangapi mnawaona wanaenda kuishtaki Yanga? Wachezaji wangapi mnaona? Na nyinyi mnawaandika kila siku. Mnasikia Bilali Monson anaidai Yanga, nyinyi kukicha mmeanza kuiandika kina Salome, nyinyi mtanange. Kila kukicha mnaamini, mnaandika kwamba Yanga wachezaji wanadai. Wewe ushawahi kusikia mchezaji kaondoka Simba au kocha kaondoka Simba anaidai Simba? Ushawahi kusikia?
Sijasikia muda mrefu.
Sisi imetukwaza sio muda mrefu.
Lakini Mandala yule ni rais wa vilabu barani Afrika.
Imewakwaza.
Kama rais ndio uchafue nani brand za watu. Kwa hiyo natumia cheo changu cha urais uchafue brand za watu. Nimesema hivi, kama kweli injinia alikuwa anaitakia mema Simba, angekuja kwenye fainali ya Simba na Berkane ya Kafu ambaye kiti chake kilikuwepo, ulimuona kaja? Yaani anaona mabaya tu, mazuri hayaoni. Yaani wewe rais wa Kafu, si rais wa FIFA, si rais wa dunia, si wao unaona mabaya tu ya Simba, mazuri yaoni.
Rais wa vilabu
Kwa nini hakuitangaza Simba kipindi na kucheza fainali? Kwa nini hajaipambania Simba kipindi tunahujumiwa sisi kutolewa kwa Mkapa tukacheza Zanzibar kwenye fainali? Kama kweli yeye rais wa vilabu, kwa nini hajaipambania Simba?
si ndo anarekebisha makosa, anarekebisha makosa.
Ngoja, no, listen to me. Kwa nini leo hii eti kisa Simba ina mgogoro ndio tayari Simba ina mgogoro? Kwa taarifa yao sisi hatuna mgogoro. Sisi tunapenda kuongea.
Hamna mgogoro.
Ndio
Kwa hiyo hata ile
hatuna si mgogoro. Kama yeye kaja kwa ajili ya kuangalia si mgogoro kutudhalilisha, si hatuna mgogoro.
albadili pia ni kujifurahisha.
Jamani, dunia FIFA, si world wapi huko, hatuna mgogoro sisi. Sisi tumezoea maisha yetu.
Kwa nini kifanyike Mandala? Nini kifanyike?
Tumezoea maisha yetu kusema viongozi.
Ndio mmeshatangazwa, imeshaonekana Simba mna mgogoro. Nini kifanyike
Uongozi wa Simba na uomba kama wameenda kushtaki kitu kizuri. Kama hajashtaki wakamshtaki injinia huko huko FIFA, wakamshtaki. Hauwezi kwenda kuizalilisha brandi kubwa Simba Sports Club namba 5 barani Afrika. Hauwezi. Kama kweli yeye anania kuikomboa mpira Tanzania, angeisaidia kwanza klabu yake ipande juu kwenye renki. Hivi ushangaa kitu cha ajabu, rais sijui mwenyekiti wa kafu klabu yake ipo namba ngapi? Ipo chini, sisi tuko juu, afu useme sisi tuna mgogoro. Hivi ina sense na make sense? Hata hao wazungu watakushangaa. Yaani unasemaje klabu ile ina mgogoro wakati wakakuwa ipo chini? Sisi hatuna mgogoro, sisi tuna mpishano wa mawazo. Two difference, vitu vili tofauti.
ambao hayawahusu watu wengine?
Hayo hauhusu watu wengine. Sisi tuna mpishano wa mawazo ndani ya Simba, sio mgogoro. Kuna mgogoro afu kuna mpishano wa nini? Wa mawazo. Simba tuna mpishano wa mawazo, sio mgogoro. Yaani maana mpishano wa mawazo, huyu kaongea lile, kaongea lile. Mgogoro maana yake leo hii klabu ingekuwa haina uwezo kuwalipa hata wachezaji mishahara. Simba ilipa wachezaji mishahara. Simba ina ukata pesa. Wewe ushasikia Simba ina ukata pesa? Mgogoro utoke wapi? Ila kuna mpishano wa mawazo.
Au Mandala hamjamuelewa vizuri lengo la injinia, huenda halikuwa kama nyie mnavyofikiria.
Injinia ili tungemuelewa, angekuja kwanza Simba angeuliza kinawasibu nini? Sisi ndo tumwambie kinatusibu 1 2 3 na akatapike. Alichokifanya yeye hajauliza Simba kinachoendelea. Yeye kachukua maneno ya mitandao. Ndio maana ukiangalia katika ile clip alizoposti ni clip za mashabiki za mitandaoni. Sio official. Sio official news from Simba Sports Club page. Sio. Hivi unanielewa vizuri mdogo wangu? Yaani hata kitu alichokiposti yeye kwa alichokionyesha ni kitu ambacho kimetoka wapi? Katika mitandao ya kijamii, sio official news kutoka katika page gani? Ya Simba. Lakini vitu alivyoposti vya Yanga vile vimetoka katika page ya Yanga. Hivi unaelewa vizuri hapo mdogo wangu? Kwa hiyo hapo kuna utofauti mkubwa kaufanya kwamba sisi kaenda kama kutudhalilisha. Wana Simba tumekasirika na tunakemea vikali. Kaenda kuidhalilisha Simba.
Mandala, sasa huu ni wakati wa viongozi wa Simba nao kuamka kwenye masuala ya uongozi CAF ili waweze kupata nafasi pia ya kuwa wanazungumza.
Uongozi ni mtu mwenye maamuzi yake, huwezi kumlazimisha mtu akae kiongozi. Wewe unajua kwamba wa kwanza kufuatwa Simba apelekwe kiongozi, unakijua kitu. Hujui.
Mandala
Wewe sikiliza. Wewe unajua kwamba Simba wa kwanza kufuatwa.
Kwamba Simba tunataka kiongozi aje huku kafu, tukamwambia sisi tunaangalia mambo yetu.
Waje. Mandala.
Hamjui.
Mandala
Nani alifuata?
Jamani, narudia.
Nani alifuata? Nani alifuata?
Wa kwanza kufuata Simba, tumteue kiongozi aende kwa tena, alimtaka awe Mo. Tukamwambia Mo tajiri hawezi kuja kuwa kiongozi, si wa mpira si nini, tafuteni watu wengine. Ndio tukaelekeza nendeni kule Jangwani chini.
Nyie ndio mlielekeza.
Tukaelekeza yeye nendeni kule kuna engineer kidogo ana uwezo kidogo ndio achukueni. Ndio nafasi kaipata. Kwa hiyo nafasi ile kuipata mchango tumeutoa sisi.
kwa tafsiri yake ni kwamba hawa viongozi wengine hawana uwezo wa Simba.
Sisi. Wametufuata sisi.
Kina Mangungu tayari.
Wakatufuata sisi. Wale wanakuja position wanamtaka mtu fulani. Wakatuelekeza tunamtaka Mo, tukamwambia huyu ni tajiri. Tajiri hawezi kuwa na majukumu makubwa. Umeelewa vizuri? Tukaelekeza na sisi huku ndani ya Simba hatutaki watu wakaongoze ongoze huko. Tukaelekeza nenda kule kuna watu wanapenda uongozi.
Kwa
Unajua uongozi ni karama ya mtu, mapenzi. Umeelewa bwana? Sio kila mtu anapenda kuwa kiongozi.
viongozi wa Simba hawana mapenzi.
Sio kila mtu anapenda kuwa kiongozi. Unaangalia uongozi una manufaa gani na klabu yako?
Kwa Murtaza Mangungu alikuwa fiti pale Mandala.
Tumechunguza sisi, tumeona uongozi hauna faida yoyote kwetu sisi. Hatutusaidii chochote.
Faida si ndio kama hii
Yaani haiwezekani wewe ukae kiongozi timu yako hata uwanja mazoezi hauna. Yaani sisi tukae kiongozi wa kafu timu yetu uwanja mazoezi hauna.
Ndio njia ya kwenda kunufaika huko.
Kiko wapi kiwanja cha mazoezi? Umekiona?
Itapatikana.
Saa ngapi? Sisi tunacho. Saa ngapi hadi akipate lini? Muda gani? Unaenda kuongelea timu za watu kule. Jamani, sisi tumekwazika, mashabiki tumekwazika.
Umekasirika.
Sisi tumekasirika. Tena kaigusa, tuache tuongee. Asingegusa klabu yetu tusingeongea. Kaenda kuizalilisha klabu yetu ya Simba. Kaenda kuifungia riziki Simba. Unapoenda kusema migogoro, jamani, ngoja niongee kiundani zaidi muelewe. Alichofanya engineer kwenda kuziba riziki Simba. Yaani sisi Simba tusipate wadhamini wakubwa kutoka Ulaya, tuonekane tuna migogoro. Ndio maana nimesema this is the competition of business.
Mandala, tumalize na hili kwamba unamzungumzia Engineer Hersi Said na kuna taarifa nimeziona kama kuna ubaya anaenda kufanya ndani ya Simba kwenye dirisha dogo la usajili.
Yupi?
Anatajwa Morris Abraham pamoja na Elie Mpanzu.
Ya aje sawa. No, sikiliza.
Na inasemekana wameshamalizana.
Morris Ibrahim, next sikilize. Sawa, nisikilize. Morris Ibrahim ni mchezaji. Anaweza kucheza timu yoyote.
yeyote.
Mpanzu ni mchezaji, anaweza kucheza timu yoyote. Kama Yanga wanataka wamchukue Morris bila kupita kwa Simba, anatakiwa Morris awe amemaliza mkataba wake. Kama atachukua wamchukue Mpanzu, awe amemaliza nini mkataba wake. Morris Ibrahim bado ana mkataba na nini? Na Simba.
Kuna vifungu vya kuvunja mkataba.
Sikiliza. Sikiliza wewe, vifungu vya nini? Kwa hiyo alimtaka Mpanzu, kwani vifungu havijakuwepo? Msimu uliopita walivunja mkataba. Kifungu gani utatumia wewe? Waje mezani waongee na Simba. Ipo timu ilishamtaka Morris Ibrahim ikashindwa ikadunda kutoka Ulaya. Kutoka Ulaya alikuja amemtaka Morris Ibrahim, tuko hapa dau kubwa. Tupeni Haaland, tupeni na bilioni 3 tuwape. Wameshindwa. Je, tukwambia tupeni Haaland na bilioni 3
Timu gani?
Man City.
wakashindwa.
Mama.
Yanga kama wana mchezaji design ya Haaland watugee na bilioni 3 waje tuwape Morris. Ila kama anataka tupe Pacome waje na bilioni 15 mezani.
Kama wataka wape Pacome.
Kama wanamtaka Morris Ibrahim, kama ana mchezaji, yani thamani ya Morris Ibrahim ni Haaland na bilioni 3, yani umfungashie na bilioni 3 ndio umchukue Morris.
Kwa hiyo thamani yake wakimtaka mchezaji pekee bila kubadilishana,
Uje na bilioni 33 ya Morris Ibrahim, uje nayo mezani.
hiyo ndo thamani ya Morris Abraham.
Mchezaji mdogo, ana uwezo, ana nguvu, ana effort, ana jitihada. Vitu vingapi nimekutajia? Alafu uje eti kawaida tu mseme. Watamsema kwani mara ngapi Yanga kusajili wachezaji wa Simba kwa mdomo? Chama wamemsajili miaka 4 nyuma kwa mdomo, wamekuja kumchukua ashazeeka.
Mohamed Hussein.
Wamemsajili miaka 7 nyuma kwa mdomo, wamemchukua tayari maji ya jioni. Simsemi vibaya bosi wangu. Simsemi vibaya.
Sawa Mandala.
Ndio hivyo.
Lolote likitokea a few moments itakufikia.
Hakuna chefu moment hapa. Moment itoke wapi? Hamna chefu moment leta bibi yake moment hapa. Hamna cha moment wala ifu moment.
Asante Mandala.
Sasa tumalize Mandala, ukitazama kikosi cha Simba toka kimeanza msimu kinahitaji wachezaji wangapi kwa dirisha dogo ambao unaamini watakuja kuivusha Simba kwenda nchi ya ahadi?
Simba iko vizuri. Simba ipo vizuri.
Shida ni nini?
Mambo tu haya mapishana mawazo akikaa sawa basi tumemaliza.
Kwa hiyo mapishano ya kimawazo yapite kwanza.
Mapishano ya kimawazo haya. Simba haina mgogoro. Narudia hii kauli, shikeni. Simba haina mgogoro, ina mpishano wa mawazo. Tofautisha mgogoro na mpishano wa nini? Wa mawazo. Maana mpishano wa mawazo kama mtu anaongea la kwake. Ukisikia timu ina mgogoro, kwanza cha kwanza ni ukata pesa, wachezaji walipo mishahara. Simba kama mtu analipwa mshahara fresh, mpishano wa mawazo basi.
Tuishie hapo nukta.
Mandala, asante.
Nashukuru.